Hapana. And then continuous. Unajua
Ni kama amechukua ya kwaya moja ya kwao kijijini.
na hii mtu hawezi sikiza redio.
Eh.
Mtu kaa na travel atachange.
Katunyimbo tunakaa funny.
Eh, hizo songs ni funny sana. And I think hii song hata tulikuwa tulisikia, I think this same song tukienda kwa Moito.
Yaani wanarudia ka playlist ni kadogo.
Kama ime manze.
Nasema hii ni yenyewe yote.
Kwa nini hukuchagua kutoka
Hata vibaya.
Yeah.
Si hata ungetoka na kosi yangu.
Hizi wimbo kaa zinarudia tena. It's not pleasing.
Ina unajua vile mtu akiongea sio mzuri kumwongelesha.
Hii sasa ndio CX-5 hiyo. Unaona venye mbele hata inakaa sharp.
Mm.
Hiyo sasa. The new, very modern.
Iko modern kicks.
Hata features. Such a modern nini. Lane assist, cruise control, and then kuna ile cruise control ile inaweza jibrake, adaptive cruise control. So it's such a modern car right now.
Itaendelea unasikika but ina break. Sasa ikifika huko Kilimambogo inakata kabisa.
Inapotea.
Ya mjadala wa kitaifa wa mwaka huu. Shinikizo za kiuchumi pia zilijitokeza kwa kiasi kikubwa, huku asilimia 11 ya waliohojiwa wakitaja gharama ya juu ya maisha kama suala kuu zaidi la mwaka 2025, ilhali asilimia 8 ya waliokuwa wakiangalia katika siasa na fedha.
Lakini sasa if you are listening from radio itakuwa more stable. Kwa gari inakuanga unstable. Hata kule inapotea mngekuwa kwa redio ingepotea.
Masuala ya usalama yameendelea kuwepo, ambapo asilimia 6 ya washiriki walitaja utegemezi na migogoro, huku asilimia 6 wakitambua mgogoro wa kifedha kama suala lililotawala mwaka huu wa 2025. Changamoto zinazohusiana na ajira zilifuata kwa asilimia 5, wakitambua masuala ya ajira katika masuala binafsi ya kifamilia yakichangia asilimia nyingine 5. Masuala ya amani na utulivu yalisimama kwa asilimia 4, huku changamoto za kibiashara zikichangia asilimia 3 ya majibu. Makazi nafuu na hatua za kuimarisha kilimo, ikiwemo mbolea bure, kila moja lilitajwa na asilimia 3. Yaliyokuwa chini zaidi katika orodha ni uhalifu na ukosefu wa usalama kwa asilimia 2, vifo vya viongozi wengine kwa asilimia 1 na mabadiliko ya sera za afya kama SHA na SHIF kwa asilimia 1. Ushuru ulikuwa suala lililotajwa kwa kiwango cha chini zaidi kwa asilimia 0.4. Utafiti huo ulifanyika kati ya tarehe 19 na 20 mwezi huu wa Disemba kupitia mahojiano ya simu na uliwahusisha washiriki 1,000 kutoka kaunti zote 47. Na chama cha Ford Kenya kimejitokeza na kumkashifu mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi kwa matamshi yake kwamba hana uhusiano wowote ule na chama hicho, licha ya chama hicho kuonekana kumuunga mkono hapo awali. Wakizungumza na wanahabari mjini Webuye, chama hicho kupitia katibu wake mkuu John Chikati, seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli na mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wamepitishwa chama cha uchumi kabla ya kupata vyeti kupeperusha bendera ya chama hicho. Baadhi ya wawakilishi wao walitoka katika maeneo muhimu walimkashifu mbunge Tim Wanyonyi kwamba tayari ni waziri katika
Assistants, legal clerks. Jobs mingi huko. Hebu mchangamke. ICT officers hamjawekwa nje, engineers wanataka engineers 25. Public Affairs and Communication of listener wa Hope FM hapo hivyo kutoka Makongeni anaitwa Mary Makongeni Market. Mary, salamu zimefika.
Nasikia ukiwa na joto sana.
Oh, nimezipokea. Hope FM, hello.
30, 30 degrees.
Eh?
Hello.
Unaweza
I'm fine, thank you.
30 degrees.
Eh?
30 degrees.
Imagine hata mimi nikikusikia mwaka ikiisha nafurahia.
Eh, kuna joto sana. That's too high. 30 degrees.
Yeah?
It's very hot.
Kesho ni Worship Wednesday, hatuna mambo. So kama kuna mtu ananiambia Happy New Year, ananiambia leo. Oh, nimepokea man. Watu wako salama?
Delilah, Delilah, why you wanna bring me so? Delilah, Delilah, why you wanna bring me so? I can tell you've been mixing from the sign you've been giving. Ain't so dangerous. Have you played enough? Don't me straight enough. Don't me waking up. Fine, fine girl, she want me. Give her my love, only. Took my love, she got me. She do me that, she do me. Fine, fine girl, she want me. Give her my love, only. Took my love, she got me. She do me that, she do me. Delilah, Delilah, why you wanna bring me so? Delilah, Delilah, why you wanna bring me so? Delilah, Delilah, why you wanna bring me so? Delilah, Delilah, why you wanna bring me so?
Ni indicator, eh? Indicator yake haikai indicator, imekuwa constant. Mtu anaweza dhani ni part of brakes.
Eka roda utaki
Ha?
eka roda utaki kurekodi.
Si nilishaweka. Nilisharudisha.
Lakini fungua sasa, hewa ingia hapo inacool kidogo ikipiga hivi because inapata
Najua kuna noise. Hii video itakuwa na noise ya kurekodi.
hawezi filter.
Charge.
You must buy another charger. Iko 27 after all those hours.
Hii video itakuwa na noise sana juu ya hiyo. That's why si prefer. Hata tukifilter
Eh,
naweza fungua tu, but it will have a lot of noise. Nitatry kuifilter. Hata music sio shida.
eh.
Shida ni the audio. But hii iko na
Celebration to open conversations. The tournament has become one of Africa's strongest cultural connectors. Chicha's work focused on the shared experience, documenting fan reaction, national pride, and the human stories that unfold alongside the matches. His storytelling reflected how football lives beyond the stadium, shaping identity, community, and collective memory. Congratulations, Chicha. And still at AFCON, match 3 of 3 started yesterday. Zimbabwe versus South Africa. What a match this was. South Africa
pia AFCON hata
Angola versus Egypt ended 0-0.
sijaifuatilia vizuri hiyo AFCON.
Wins Angola and Zimbabwe
Unajua AFCON ilianza.
Zambia versus Morocco.
Na hiyo AFCON ile ya Morocco eh?
Mali ended being a draw 0-0.
Yeah, ni ile ya Morocco.
Hawaleti kwa local channels.
Versus Nigeria in a must win for Uganda.
Sikuona. Mimi mpaka tu ione kwa
Also Tanzania versus Tunisia must win for Tanzania.
sikuona bado.
Mechi saa 1, alafu masaa 2 usiku itakuwa ni Botswana versus DR Congo, Benin versus Senegal, Equatorial Guinea plays Algeria tomorrow, Sudan versus Burkina Faso also scheduled for tomorrow, alafu Gabon versus Ivory Coast, Mozambique itakuwa inamalizia na Cameroon. Alafu sasa tutakuwa tunafanya nini? Tutakuwa tunaingia round of 16. And quickly looking at the table, this is prepared. Morocco so far 3 games, 7 points. Mali for Morocco, Mali also to
Exhaust.